Kitu fulani sana, ni neema ya Kristo. Sasa tunapoonyesha kushukuru, tunapoonyesha wema ule ambao tumetendewa, yule aliyefanya anajisikia vizuri. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Kuna mwanamke anayejiamini kwenye hii nyumba, akiwemo na mke wangu mmoja aje hapa. Mwanamke mmoja hivyo wote nyinyi ni wanaume, mbona naona mna wanawake ndani? Njoo mmoja, yaani hamjiamini, inaonekana kweli ni wanawake ndani. Na wewe mke wangu njoo. Askofu atanisaidia na wanaume mtanisaidia. Ninampa hii hela dada. Ninampa hii hela dada. Ninampa hii hela dada. Ninampa hii hela dada. Naomba mlete majibu. Nimpe nani?
Aliyesema asante.
Mwakalinga atanielewa. Kule kwao kule. Kule kwao kule. Si unaona dada? Ni kama nistua tu. Huyu mama anashuka mpaka hapa. Nawauliza nimpe yupi? Umeikosa mama, hii ilikuwa kwa ajili yako. Barikiwa. Kama vile ambavyo na hiki ndicho ambacho pia wake zetu, I wish walikuwa ndani, wamekikosa sana. Mme hata akikuletea bibi ukaonyesha ile shukrani ya ndani na vitendo, wanajisikia wanaume si ambao wameoa, si anajisikia
vizuri.
Kule mbele utasikia ndani mpaka analala chini. Mimi sio mtu wa Mbeya, lakini naonaga kule Mbeya huko kwa kina Mwakalinga. Mimi ni Mnyamwezi tu hapa. Mungu anapoangalia juu mbinguni, uhai tulionayo asubuhi ya leo, tumeamka tuko hapa, kuna sababu ya kushukuru Mungu. Kuna amina tano ziko pale, nafikiri mpango mkakati utakaa vizuri mpaka tunamaliza, watasema amina wote. Ipo nguvu kwenye kushukuru, hata kwa bosi wako, hata ukipewa nafasi uwe mzee, uwe mchungaji, uwe Mkristo, ya kusimama hapa kuhubiri ili moyo wa baba ujisikie vizuri, asante ni ya muhimu sana. Kuna mtu anaongea ananielewa? Shida nyie mnachukulia ni poa, ni kawaida. Mimi sijachukulia poa. Ana marafiki wengi. Nilisema juzi, nilikuwa sijawahi kumuona bishop, na mimi namuona kwenye nani. Na nasema hivi, nimewambia hata wakati huko, yote ninayoyanena, kwanza hata sijaongea naye tangia nimefika hapa. Kuna mtu anaongea naye? Shukrani ni neno au ishara inaonyesha nini? Wema ni neno linaloonyesha kuridhika na wema aliyofanyia nini? Unaweza ukafanyiwa na mtu au ukafanyiwa na nani? Na Mungu aliye mbinguni. Tulipaswa kila Jumapili tukija hapa wanaume na wanawake tuje kushukuru Mungu.
Amen.
Kuwa na uhai mpaka leo. Kuna watu maweni wamelala hivi kuliongea. Namba mbili, maana ya shukrani. Shukrani ni nguvu inayosukuma moyo wako kuyashangilia matendo ya Mungu katika maisha yako. Shukrani ni nguvu inayosukuma moyo wako kuyashangilia matendo ya Mungu katika maisha yako. Unaanza kushangilia kabla hujayaona, ukiamini Mungu yuko upande wako atafanya. Shukrani ni nguvu inayosukuma moyo wako au moyo wa mtu kuyashangilia matendo ya Mungu katika maisha yako. Anza kushukuru hata kabla Mungu hujaona mfano. Wengi mnashukuru mkiwa mmetendewa.
Jamani, si ni kweli? Leo hii ninavyoongea form 6 wiki ijayo wanaanza mtihani. Watakuja kushukuru matokeo yakitoka. Kwa namna nyingine, kama mambo yameenda vibaya, hana muda wa nini? Lakini kitendo cha kufika mpaka form 6, hata ukifeli ufanani na aliyeishia la saba.
Amen.
Nataka niongee na nyinyi akina baba mlioko hapa. Kama mwanao yuko form 6, unapaswa wiki hii kushukuru.
Amen.
Unashawishi moyo wa Mungu kwamba mtu huyu mtoto wake hata hajapata division 1, lakini bado anakuja kuishukuru. Je, akipata 1 si atapata mambo makubwa zaidi?
Amen.
Hivi naongea na mtu ananielewa?
Amen.
Naongea na mtu ananielewa? Kwa hiyo ni vizuri kushukuru na kuyashangilia matendo ya Mungu kabla hayatokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chukua kamera kwa kuwa sita move, unaweza ukachukua kitu kaka, ili yule baba ndio unamuona hapo, unamchukulia kwa juu, na mimi sita move. Nikipanda hapo nita move. Kaa tu hapo hapo sasa unaangalia. Huyo baba amependeza sana na suti nyeupe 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 hapo, ili wote ninawaona. Unajua mwalimu anataka waone wote, kanuni ya mwalimu. Pole ndio nikakuharibia kabisa. Na hiyo nani yako hiyo, basi weke. Tuendelee. Sasa shukrani inafanya nini?
Inafunguka.
Hujanielewa bado. Unapoenda kushukuru, kila milango iliyofungwa inaachiliwa na kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25. Matendo ya Mitume 16:25 na Mambo ya Nyakati 20 kuanzia mstari wa 20 mpaka 23. Na nilikuwa na wasomi wangu wazuri, wasomaji wazuri, watanisaidia. Kama mtachelewa nitasoma mwenyewe. Mambo ya Nyakati wa Pili 20, 20, 23. Twende haraka kulingana na ibada yetu.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko
Sema pakawa tetemeko. Sijakusikia, sema pakawa tetemeko. Earthquake. Pakawa tetemeko.
kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Ehe. Ikatikisika.
Amen.
Asifiwe Yesu Mwokozi. Panapo majira ya usiku, Paulo na Sila wakiwa kwenye gereza wamefungwa. Tunaposifu na kuabudu, ndani ya kusifu na kuabudu kuna shukrani. Kuna mmoja kule amenisikia. Tunaposifu na kuabudu, ndani ya kusifu na kuabudu kuna shukrani kwa Mungu. Hawa jamaa walikuwa wamefungwa, wamekata tamaa, hawaoni mpenyo na wako gerezani, nao wakasemezana, tukinyamaza tunakufa, tukipiga kelele tunakufa, tumefungwa mikono, tumefungwa miguu, midomo yetu haijafungwa. Acha tumshukuru Bwana. Wakati wanaimba na kushukuru, milango ya gereza ikafunguka. Nami nataka nikusaidie ya kwamba ukitaka kila milango iliyofungwa kwenye maisha yako iweze kufunguliwa, kiwango cha shukrani ndicho kitasababisha milango ifunguliwe. Ananielewa sema amina kama ananielewa. Hiyo ndiyo shukrani inafanya. Nimewaambia hivi, watu wengi wanashukuru wakiwa wametendewa. Paulo na Sila wako
Gerezani.
wametendewa. Hii miamba nayo, baba askofu, kwa kuwa na uhakika tumepanga safari ya kufika juu. Tukimwanza Yesu, tukaona makofi, tukaenda pia nayo. Hii jamaa mlianzeje nyie? Wengi sana mnahusudu matatizo kuliko kuhusudu aliyokufinyanga. Kuna mtu amenielewa? Unapoweka kiwango cha yale ambayo unapitia mbele, Mungu anashindwa kufanya jambo. Lakini nataka nikufundisha asubuhi ya leo kwenye ibada ya kwanza, hayo unayopitia weka pembeni, muweke Yawe namba moja ili achukue nafasi, na Nachukia wanasema shetani amejiinua. No, aliyeinuliwa juu sana anaitwa Yahweh. Kuna watu wananielewa kumbe muda. Yaani shetani ajiinue, ajibinue, ajidondoshe. Najua jambo moja, Yesu ameinuliwa sana. Wanaume wenzangu, tuko pamoja muda? Maana sisi ndio ambao ni kwa mfano wa utukufu wa nani? Yaani wewe na unaanza kulia na mama analia, kuna nyumba? Wakati mambo ni magumu, unawaambia siku ya furaha ni leo, wakati wa kusifu ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Mwanaume au kiongozi ni mtu wa mwisho kukata tamaa. Hivi leo ndani ili jengo lishuka yote hatunamwona askofu angalia mpaka kamasi ambia hapa there is something wrong somewhere.
Amen.
Msikia hatupendi kulia kwenye misiba yetu. Watu vile, yaani wachungaji wenyewe hata walii tuona sasa nikilia mimi, wewe utasimama. Yaani tukiona tunakulia unaingia kwa choo. Naambia nionyeshe pa kwenda. Unaona ukitoka hapa bado yako matumaini kwa Bwana.
Amina.
Nasema hivi, shukrani inafungua nini? Kuna mtu ananielewa shukrani inafungua nini? Ni maombi yangu Mungu akafungue milango kwa nguvu ya shukrani ulionayo. Mambo ya Nyakati anasemaje? Tukitoka hapo una click haraka haraka. Mambo ya Nyakati wa pili.
Kwani wana wa Amoni na Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe.
Endelea.
Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani,
Mambo ya Nyakati wa pili 21 sasa. Uko mpaka uko wapi sasa? 20 umefika?
Mstari wa 24 pale.
Ah, huyo amesema kwanza mstari wa 20 labda.
Amina.
Ndio?
Mstari wa 20.
Ndio.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Wakaamka asubuhi na mapema. Sasa tumesema Msufini, wakaenda Msufini kama miamba hii tulivyoamka hapa.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati
Ndio. Wewe baba wewe, hatuna Yehoshafati hapa, amelala huyo. Tuna Yehoshafati wetu kwenye nyumba ya ibada. Mtaje jina lake.
Amoni Mwakalinga akasema, sikieni enyi Yuda au enyi Msufini,
Yes, exactly. Akasema kama ningelikuwa Tabora, Mkristo wangu angesema amina. Maana naelewa taratibu. Hebu rudia, labda wataitika amina. Acha nisome mwenyewe. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika mji wa Msufini. Nimesikia amina. Nao walipokuwa wakitoka, Amoni Mwakalinga akasimama akasema, nisikieni enyi Msufini wote na wenyeji wa Mwanga na wenye mkaao Kigoma, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapothibitika. Waamini manabii akina Mwakalinga, ndipo mtakapofanikiwa. Oho, kuthibitishwa kwako anatoa yao, lakini mafanikio yako
Amina.
hujanielewa bado. Wewe unamchukia, unampenda, unacheka naye, haucheki naye. Kwa kanuni hii na kushawishi kwa jina la Yesu, wewe mpende tu, maana mafanikio yako yako mikononi mwake. Hiyo ni aina wanaume na wanawake mnanitishia. No way out. Hii ni principle. Yaani haitafanya kazi kama hutakubalia na kuambia. Kuthibitika Jehova anatoa. Ila swala la success.
Amen.
Niliwaambia juzi mimi ni anko tu napita. Lakini baba yuko ndani ya nyumba. Mjengoni kwa hiyo na nimependa. Akaambia ndipo mtakapofanikiwa. 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana Na kumsifu katika uzuri na nini? Kuna mtu hajanielewa. Katika uzuri na nini? Wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Wakiwa wanashukuru, wanaimba wimbo wao mfupi, wanasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jehova Mungu ametenda maajabu. Wale waliokuja kupambana na msituni na msifuni wakapigwa huko huko. Acha maadui zako kwa kumshukuru Bwana wapigwe na Bwana aliye hai. Unajua kuna wakati unataka kupambana wewe, wakati vita sio ya kwako, vita sio ya nini? Yaani mtumishi aliposimama mwamba akasema, mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii mtafanikiwa. Alafu akapanga shauri, kaeni hapa. Wale wanaokuja wanakombola na bunduki za aina zote, lakini mwamba kwa sababu ya maelekezo. Maelekezo ya mchungaji wako yatakufanya uishi maisha ambayo hutayaweza kuishi pengine popote. Anasema pangeni mstari, hamhitaji kupigana, ingieni kwenye maombi. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wakati wanaimba, maadui wakapigwa upofu. Walipopigwa upofu hawakukuona wewe Isaya, wakageukiana wenyewe. Oh, shukrani inafanya watu wapate upofu, wagombane wenyewe, na wewe uwe salama, na wewe uwe salama, na wewe uwe salama. Nami natangaza kama nabii wa Bwana, nasema usalama wako uko ndani ya viwango vya shukrani, na iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Shukrani inafanya nini? Inafungua milango iliyofungwa. Hii ilikuwa imefungwa, hawa jamaa walikuwa wanaondoka, lakini waliposhukuru Mungu akaweka wavizia hao. Kuna kitu Mungu anafanya, anaweka wa nini? Wavizia. Vita sio yako baba, pale ofisini sio ya kwako. Vita sio yako mtumishi wa Bwana, vita sio yako mama. Mwenye kunigusa mimi amegusa mzee mwenyewe, maana mimi niko kwa shauri ya mzee, na mzee atasimama kwa niaba yako, atanitetea, wala sitanitetea, yao atanitetea. Kuna mmoja naongea naye anaweza kunipungia mkono namna hii? Naongea juu ya nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Kuna nguvu kwenye shukrani. Namba mbili. Namba mbili. Shukrani inafanya nini? Shukrani huonyesha kutambua mchango wa Mungu katika maisha yako. Huonyesha kutambua mchango wa Mungu katika maisha yako. Katika kitabu kile cha Luka sura ile niliyokuambia, Luka ile sura ya 17, 11 hadi 19. Biblia inasema, unafanya kazi mbili, ngoja nasoma ya kwangu sasa. Okay. Biblia inasema ikawa walipokuwa njiani kwenda wapi? Tusome wote, 1 2 3. Kanisa zima, 1 2 3.
Alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema,
Nikwambie hivi, ni kuyashangilia matendo ya Bwana hata kabla hayajatokea. Wakiwa bado baba askofu ni vilema, ni wakoma, anaambia kajionyesheni. Na ulikuwa mtihani mzito. Kwa sababu wenye ukoma wakati huo katika taratibu za Wayahudi ni kama mtu aliyefanyaje sasa, anaweza kajionyesha kwa nani? Kwa makuhani. Yaani ngoma kwenda kwa makuhani ni tatizo lingine, tutakufa.
Amen.
Si kama kuna mtu ananielewa. Tukibaki bado tuna ukoma, tunafanya kajionyesha. Si kama kuna mtu ananielewa tukiongea. Unaanza kushukuru hayajatendeka. Asa enendeni mkajionyesha, kwa sababu mmeshapona, kajionyesheni. Maana wale hawawezi kuwapokea kama mjaponya ukoma. Watawapokea tu kama umefanyaje? Unaanza kuyashangilia matendo makuu ya Bwana kabla hajatokea. Kuna watu wachache wanaonielewa, wachache sana wanaonielewa. Haya, tuendelee. Aha, umeruka bro.
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Aha.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu.
Alirudi huku akimshukuru nani? Akimtukuza ndio kushukuru nani? Soma Biblia ya Kiingereza utaelewa. Akimtukuza Mungu, akimshukuru Mungu. Endelea.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru.
Akafanyaje? Ehe.
Naye alikuwa Msamaria.
Ehe.
Yesu akajibu,
Akanena. Ehe.
Hawakutakaswa wote 10?
Ehe.
Wale kenda
Wako wapi? Twende bro.
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Ehe.
Akamwambia,
Tulia kwanza. Akawaambia, akamwambia. Akawaambia, akamwambia. Akawaambia, akamwambia. Aha, akasema. Ehe. My goodness. Unaona nguvu ya shukrani? Hawa tisa wamepata muujiza huu wa kuponya nini? Lakini huyu wa tisa, huyu wa 10 huyu anaondoka na damu. Imani yake imemwokoa. Hawa tisa rohoni wamepanda moyoni, mikono kwenye physical. Hawa tisa ukoma wamefanya, lakini swala la spirit hamna kitu. Si kama kuna mtu anaongea naye. Wameponywa ukoma ila hawana Mungu. Think about it. Lakini yule aliyeshukuru pamoja na kuponywa ukoma anaongezewa jambo la pili, imani yako imefanyaje? Hebu tuongee wote, imani yako. Sijasikia imani yako. Wale imani yao imewaponya, lakini huyo pamoja na kuponywa imani yake imemwokoa, tayari ana ufalme mwingine.
Amen. Yes. Hallelujah.
Kuna watu mnachukulia kawaida sana bila shukrani. Ina nguvu kuliko mnavyofikiri. There is the power in thanksgiving. Kuna nguvu kubwa, na mtu hata akija hapa, hata anapoongea hakuoni kwamba anashukuru kweli. Jifunze kushukuru. Nasema jifunze kushukuru. Narudia tena, jifunze kushukuru. Naomba nikupe jambo lingine. Inafanya nini shukrani? Namba 3, shukrani inaharakisha muujiza wako. Shukrani inaharakisha muujiza wako. Kitabu cha Yona, Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yona. Glory be to God. Yona Ukiona huyo anachelewa, wewe unaanza kusoma.
Tuko tayari.
Tusome basi. Tusome wote. Mimi napenda tusome wote. Twende.
Ndipo Yona
Akamwomba Bwana Mungu wake. Twende wote tunasoma. 1 2 3.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
Tulia kwanza. Akamwomba nani?
Bwana.
Katika nini?
Tumbo la yule samaki.
Yuko nje, yuko ndani? Paulo na Sila wako nje, wako ndani? Wanafanya nini?
Wanamsifu Bwana.
Huyu yuko nje, yuko ndani. Ungelikuwa mtoto wa Kigoma, Muha na Mbembe, ungeongea lugha zote. Mimi nimeachwa, nimetengwa, lakini huyu mwamba yuko ndani ya jaribu. Anamwomba nani? Oh my God, that's powerful. Tuendelee. Akasema,
Nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba.
Tulia kwanza. Yuko tumboni mwa samaki, yuko nje? Mnawahi kusoma Kiswahili? Nalimlilia Bwana. Huyu yuko kwenye tumbo, yuko ametoka. Lakini Kiswahili kinaonyesha kaisha fanyaje? Kuna watu wanasoma Kiswahili hapa, labda wanasoma Kifaransa. Kwa sentensi hii ni kweli Yona yuko wapi? Kwenye tumbo la nini? Lakini kwa sentensi hii Yona anajifanya yuko kwenye tumbo la nini? Kuna mtu ananielewa ninachokiongea? Si anasema asemi namlilia Mungu ndani ya tumbo la nini? Nali, yani jana, juzi, mwaka uliopita nalimlilia Bwana ndani ya tumbo la nini? Naye akafanya? Yaani siko tena kwenye tumbo la nini? Kuna kitu kiingiza kwenye ufahamu na nielewa. Naongelea juu ya nguvu ya shukrani. Haiangalii umetendewa. Katikati wakati unapita bado mtu anaweza kumshukuru Bwana. Turudie mstari wa pili tena, labda mtu ataelewa. Nalifanyaje? Tusome, sio kuongea. 1 2 3. Kwanza akasema ndio.
Nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu.
Jana nalimlilia Bwana, ila sasa hivi shida haipo. Shida ilikuwa juzi, sasa hivi shida nalimlilia kwa sababu ya shida yangu. Jana nilipolilia akanitikia. Naliomba nao ukasikia nini? Mwamba bado yuko kwenye nini? Tumbo la samaki. Tatu.
Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizungusha pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena ukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu.
Tusome wote, kuna nguvu.
Maji yalinizunguka.
Tano, 1 2 3.
Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu. Vilindi vilinizunguka, mwani
Ilikizinga kichwa changu.
Nalishuka hata pande za chini za milima.
Jamani, tusome wote, tuendelee.
Nalishuka hata pande za chini za milima.
Ndio.
Ndiyo nchi na makito yake yalinifunga hata milele.
Ndio.
Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni.
Oh my God. Oh my God.
Ee Bwana Mungu wangu.
Endelea.
Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe.
9 sasa. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Oh my God. Hear this. Lakini mimi Lutengano nitakutolea sadaka kwa sauti ya nini? Ya shukrani. Nitaviondoa nadhiri zangu, nitaviondoa nadhiri zangu. Wokovu kutoka kwa nani?
Nauliza, ametoka? Lakini mimi nitakutolea nini? Kwa sauti ya nini? Mungu alipoona moyo wa Yona anaanza kufikiria sadaka kabla hajatoka kwenye tumbo la samaki, akasema huyu mtu sio wa kawaida. Sikiliza mstari wa 10 sasa. Maandiko yanasema Bwana akasema na yule samaki, naye samaki akamtapika Yona pwani. Wakati unashukuru, Mungu anashughulika na kilichokushika. Ayayayaya. Wakati unateswa, lakini wewe unashukuru, Bwana anashughulika na kinachokusumbua. Na asubuhi ya leo kwenye shukrani, Jehova atashughulika na tatizo lako. Anayenielewa aseme amina kama ananielewa. Yeye atashughulika na shida yako. Ndipo Bwana akasema na yule samaki, na asubuhi ya leo atasema na shida yako, atasema na tatizo lako, atasema na ugonjwa, nao utaondoka, maana umempa yeye sifa. Atasema na unachopitia. Ni kanuni ya Bwana kusema na kinachokutesa. Hakuna anayenielewa, na ndio maana niko kimya. Ni maombi yangu Bwana aseme na nachokutesa.
Father God, hallelujah. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Hallelujah.
Ndipo Bwana akasema na kinachokusumbua, atasema na lile jaribu la kupitia. Ndio maana nilikuwa nafundisha nguvu ya ibada. Mara nyingi tunasumbuka na matatizo badala ya kuwekeza kwenye nguvu ya ibada.
Oh Jesus, hallelujah.
Can you imagine? Wakati Yona anasema natoa sadaka, ndipo Mungu akauona moyo wa Yona. Hakusema, sikiliza, nikupe hichi kama naandika. Mungu hatasema na wewe, atasema na kinachokusumbua. Najiuliza baba askofu, Yona angejifanya utundu wa kukata tumbo la samaki, angeumia. Maji yangeingia wapi? Tumboni. Lakini Yona akasema sina shida na samaki, nitasema na aliyeumba samaki. Kuna mmoja pale anaelewa, nitaongea na muumbaji, siongei na kilichoumbwa. Kwa sababu kama kuna mtu ananielewa, Mungu ndiye muumbaji. Yona akasema mimi nimeumbwa na samaki akafanya, sina shida na yeye, nitasema na aliyeumba samaki. Na nikisema na aliyeumba samaki, huyu aliyeumba samaki atasema na samaki. Nami nasema ile shida unayosumbuka nayo, Bwana atasema na wewe. Ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe sana. Bwana aseme na kile kinachokutesa.
Hallelujah. Yes, Jesus.
Mara nyingi tumesumbuka na matatizo na kelele nyingi na maneno mengi, na ndio maana hatujasogea. Unafanya kama hayapo, kumbe yapo. Niko nawachekesha watu fulani, Bishop. Mimi nikutana na mchungaji ananisema sema sina muda naye. Tena ndio namuita, ambia bwana tunaweza tukatoka out twende pale Tanganyika Hotel tukale. Maana nikimpikia nyumbani anasema nataka kumuua. Akaagize mwenyewe. Hapo naambia agizo unachokitaka. Maana ukimleta nyumbani na anajua kuna jambo. Usije kwa namsema huyu, ananiambia leo huyu ana jambo fulani atakunifanyia huyu. Sasa wewe toka kwenye hiyo vita, peleka Tabora, Tanganyika Hotel. Mwambie agiza mwenyewe. Usimuulize chochote. Unamwambia mpendwa, nimeona leo tupate muda wa kula pamoja. Mkimaliza pia ubarikiwe. Na kwambia anaweza akafa kabla ya kufariki. Sasa mnapambana sana. Mungu akasema na nani? Na samaki akafanyaje? Nami nasema katika jina la Yesu, utapikwe hali iliyokumeza ikutapike. Nasema hali iliyokumeza ikutapike kwa jina la Yesu aliye hai. Everything that it has swallowed you, it must vomit. It must.
Amen. Hallelujah. Yes.
Naomba nimalize ya mwisho, tuingie kwenye ibada inayofuata. I can feel it. Oh my God, I can feel it inside of my heart.
Hallelujah.
Ya mwisho, shukrani inaleta maongezeko kwenye maisha yako.
Shukrani inaleta maongezeko kwenye maisha yetu, na ni mwaka wa maongezeko katika kanisa hili, katika jina la Yesu aliye hai. Kama Bwana atanipa neema ya kurudi kwenye nyumba hii, na kwambia hivi, hii ibada ya kwanza nayo itakuwa inayotisha, watu wamejaa, na Mungu akafanya hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Baba Askofu, mabadiliko huwa yana gharama. Ndio maana watu wanauana katika mabadiliko. Ulipoambiwa ya kwanza ya Kiswahili, si badiliko hiyo? Wengine walikuwa na shetani, wengine kibwengo, wengine pepo, wengine jini aliyetoka sehemu fulani. Ni mabadiliko. Lakini kumbe hapa leo kuna watu wanafanya biashara. Shukrani inaleta maongezeko. Are we together? Inaleta nini? Naomba tusome maandiko haya kisha tuombe. Katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 5 hadi 13. Nakupa tu maandiko alafu tutasoma kwa wakati wako. Yohana sura ya 6 mstari wa 5 hadi 13. Mathayo 15:36. Mathayo 15:36. Na Marko 6:41. Naomba tusome hiyo Yohana. Ya mwisho Marko 6:41. Tusome Yohana, hii ndio itakuwa andiko letu la mwisho na mimi nafunika hapa. Ziko sababu 200 za nguvu ya shukrani. Shukrani inafanya nini? Sasa tuendelee. Twende wote moja mbili tatu.
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
Alafu wewe baba fungua Marko hiyo 6:41. Tuendelee.
Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo
Tusome wote wapendwa.
Akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo.
Maana ni wengi.
Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yuko hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama?
Eneo kwa ajili ya muda, tunafahamu habari hizi. Yesu akiwa na mkutano mkubwa, wanasema wache watu waende, ni nyikani. Na mzee naye alihubiri siku hiyo toka asubuhi, watu hawajala mpaka inakuja jioni. Akaenda mmoja mwenye hekima, mzee, wache watu waende kwa injili. Mpaka najiuliza kulikuwa na injili ya Yesu mpaka watu wanasahau. Kuna mwingine jamaa naye akapiga injili mpaka mtu akalala akaanguka na akafufuka tena. Nini nakitafuta ni maandiko haya? Walipoona akili zao zimefika mwisho, Yesu Biblia inasema akamwambia, nileteeni hiyo mikate mitano na samaki si watatu, mtajua wenyewe wasomaji. Akainua macho yake wapi? Akasema, Baba ninafanyaje? Semeni, Baba ninafanyaje? Baba ninafanyaje? Mikate iliongezeka ikaongezeka. Kuna mtu hajanielewa. Mikate iliongezeka ikaongezeka. Mgebuko uliongezeka ikaongezeka. Iko nguvu katika shukrani. Shukrani inaleta maongezeko. Kadri unavyomshukuru Bwana ndivyo Mungu anavyokuongeza. Nami kama nabii wa Bwana asubuhi ya leo, kwa sababu tunaenda kumshukuru Bwana akalete maongezeko kwenye nyumba hii, akalete maongezeko kwenye biashara yako, akalete maongezeko kwenye mishahara yako, akalete maongezeko kwa chochote unachokifanya katika Mikono yako juu.